Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, safi kabisa.
Bwana, nataka uniambie kwa ulivyoona, tathmini yako ipoje kwa mechi ya leo ya Young African dhidi ya Bandari ya Kenya?
Nilivyoitazama mechi ya leo nimeona kabisa kwamba Young Africa bado wako serious. Wako serious na ubingwa wa ligi, wako serious pia hata kimataifa kwa kikosi ambacho nimekiona leo. Mimi matarajio yangu nilikuwa nilivyoona let's say Azizi kaondoka, sijui Aucho, sajili walizofanya, nilikuwa naona kabisa inawezekana huu ndio mwaka Young Africa wanaweza wakapoteana. Lakini kwa nilichokiona leo uwanja wa Benjamin Mkapa kimenistaajabisha kusema kweli. Nimeona mpira wa hali ya juu, nimeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa hali ya juu sana. Kwa mfano kwenye first half ndo nilipenda sana the way ambavyo Yanga walicheza. Yanga walikuwa wanacheza kama kitabu. Kitabu unavokuwa unakifunga na kukifungua, si ndio? Sasa Yanga wakiwa wanashambuliwa wanafunga kitabu, yani wanabana uwanja. Wakiwa wanashambulia wanakifungua kitabu, wanafungua uwanja. Wakiwa wanashambuliwa walikuwa mbele wanamweka Dube pamoja na Sheani wana press. Alafu hapa katikati mwalimu alimuweka chini ya Andambwile, alafu juu yao alicheza na namba 10 wawili. Kouma kama unakumbuka alicheza na Sheani. Kwa hiyo wakiwa wanashambulia watu watano, Andambwile anabaki kwenye duara, alafu wale watano wote wanakuwa juu. Wakiwa wanashambuliwa wanarudi wote, alafu juu wanakuachia Sheani na Dube. Akwa anatokea kushoto, kulia alikuwa sometime anakuja Dube kama ulikuwa unaona anavutika. Sasa nikatazama kwa first half nikagundua kabisa kwa staili ile Young Africa wanayocheza, kama wapinzani wao kwenye ligi watakuwa hawajajipanga na quality ile ya wale wachezaji wao wapya, Yanga msimu huu wanaweza wakachukua ubingwa mapema sana ndugu yangu, niwe tu mkweli, kwa sababu hata pale mbele kulikuwa kuna zile one touch two touch. Watu walikuwa wanaachia mpira kwa haraka mno, umeelewa vizuri. Watu wana press mpira wakiwa hawana wao. Mchezaji mmoja mmoja, 90% ya sajili mpya nilizoziona zime kwangu mimi yani nimezikubali. Kwa mfano Kouma first half, kipindi cha pili Dumbia, Ekwa, umeelewa, huyu mwenyewe nani Konate, umeelewa vizuri. Kwa Conte mimi katika kitu ambacho pia kimenistajabisha ni watu wawili. Dumbia nilikuwa namchukulia poa poa. Kuna kiongozi wa Yanga mmoja nilimwambia, naambia katika mchezaji ambaye mimi wakati mnamsajili nikasema atoke Ulaya aje Yanga ni Dumbia, nikanajua yale yale ya yule mzee wa Newcastle, lakini nilichokiona kwa Dumbia ile sio level ya kucheza ligi ya Tanzania. Vision yake, akili yake, uwezo wake ni mkubwa mno. One touch, two touch, anaskani kabla ya kupokea mpira, anaachia kwa wakati, yani akisha skani ukija anaachia, hana wasiwasi, anatembea, umeelewa vizuri. Pia Conte Musa Bala, nimeelewa kwa nini Young Simba nao walikuwa wanamhitaji. Mwalimu Fadlu aliwaambia huyu nipeni, nileteni huyu mtu. Nimegundua kwa nini alikuwa anagombaniwa. Umeelewa kwa nini Waarabu wanaweza kukupa dimba. Unajua Waarabu hawakupi dimba ovyo ovyo. Yaani ukipewa, angalia Niang miaka yote aliyocheza Ahly kule, lakini kwa sababu ya uwezo amempa the way ambavyo Bala Conte leo alikuwa anacheza, kata sana umeme, piga long ball, umeelewa vizuri, anatuliza mabeki, tuliza pressure, piga pasi za uhakika, umeelewa vizuri. Mimi kwenye first half nilivyomuona Kouma nikasema yes, Yanga sajili Kouma. Kabla sijamuona Dumbia, sijamuona vizuri Musa Bala Conte. Walivyoingia na wale na kwa kile alichokifanya first half, nikashika kichwa changu nikasema Young Africa huyu mtu anayofanya usajili aisee, waendelee kumficha hivyo. Unajua hajawahi kuweka wazi eh? Yaani Yanga haijulikani nani mfanya,
Hawana scout kama Simba labda?
ndio watakuwa naye ila wanamficha, na wakimtaja tu au wakimweka hadharani watu wanapita naye, au kama ni vision yake mwenyewe Engineer Hersi, kwa sababu mimi najua ni mtu anajua mpira, anajua, ana jicho hilo, basi Mwenyezi Mungu atakuwa kamjalia vipaji vingi sana, kuwa na uwezo wa kuongoza vizuri, kuwa na jicho la kujua wachezaji wazuri. Mimi sikufichi Rwanda, mimi katika msimu ambao Yanga nilikuwa najua wata struggle kwenye players wale wasajili na wale wa release, nilikuwa najua msimu huu. Kwa nilichokiona leo, hata ile bilioni 5 ili siachukue. Timu wanayo. Pale vile no Clement, no Pacome Zouzoua, balaa lile.
Na labda kesho kutwa wanakutana wenyewe kwa wenyewe siku ya dabi, Simba na Yanga. Tumeziona timu zote mbili mpaka hivi sasa. Unahisi asilimia kubwa ya ushindi unampa nani?
Fadlu mechi anafukuzwa. Rwanda anafukuzwa kwa balaa lile.
Kwa nini?
Yeye kacheza msimu mzima Fadlu. Na huu anaanza tena. Juzi analalamika oh, muda sijui wachezaji, nimecheza kitamasha. Umeona watu walicheza kitamasha. Kocha ana miezi miwili tu Foza tangu atambulishwe. Miezi hiyo angaa timu ilivyocheza. Sasa cheza na first half. Mara nyingi first half ndo pale utapata kipimo. Second half unajua mwalimu nawe kacheze tu. Umeelewa? Ule mfumo wake wa first half, kuna goli walilofunga Yanga litokana na kona ambao walipigiwa wao, kama unakumbuka, wakachukua piga pasi ndefu kwa Kouma, Kouma akapiga long ball kwa Dube. Kwa yani unajua zile position walizocheza wale, ile aliyopigia cross Kouma ni position ambayo ya winga, lakini yeye midfield kaja huko. Alafu kule alikopiga cross Dube ndo sehemu alikuwa anacheza Ekwa. Ekwa alipofungia ndo sehemu alikuwa anacheza Dube. Wale wame interchange. Umeelewa vizuri? Kuna goli ya first half ile amekosa Dube. Vile vile tena ilikuwa kona. Zikapigwa pasi vile vile, one touch two touch, Dube akakosa. Kwa hiyo Yanga pia bado unavokuwa wewe una mpira ule uhatari wao bado uko vile vile, na kona wameonekana wanaweza, wanajipanga vizuri. Yaani mwalimu wao ana ile staili ya unavyoshambuliwa kona na wewe unaweza unaigeuza inakuwa hatari kwa mpinzani pia. So unajua wapinzani muda ule wanakuwa wamelala Rwanda. Kwa hiyo wakiokoa waokoi kwa kubutua, wanaokoa kwa pass. Tap tap ndo goli wamefunga kwa kona wao walikuwa wanapigiwa. Kwa hiyo mi kwangu kwanza pia nisifie wana mwalimu mzuri sana. Foza kwa muda mchache tu timu imecheza hivi, eko sana kwangu.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Nashukuru.